Mkubwa ni wewe, anza kuolewa wewe, mimi ndo nitafuata dada.
Atu mdogo wangu. Yaani shida sio mimi kuolewa. Hata
Dada, dada, dada. Dada.
Nilikuwa nakutafuta wewe na kwa bahati nzuri tumekutana hapa.
Mimi tena? Wanatafuta mimi? Bwana mimi au kuna kitu nimekikosea labda? Sina dharau, silingi. Nimefanya nini jamani?
Nipo hapa kwa lengo la kukuonya. Naelewa unafahamu kitu kinachoendelea juu ya kaka yako, lakini juu ya familia yenu na bibi yako Nyangemba. Na bibi yako ndiyo ameniambia kila kitu kuwa wewe unafahamu, lakini mdomo wako huwa unashindwa kutunza siri, unakuwa mlopokaji lopokaji. Nikupe kisa kidogo. Wataalamu wanasema, mpendwa mteja, usitoe wala kumpa mtu yeyote neno lako la siri. Neno lako libakie kuwa la kwako mwenyewe. Sasa hayo unayoyafahamu yawe kama neno lako la siri, asijue mtu yeyote yule. Na kama utaenda kinyume, basi jua la kesho hutoliona.
What? Jua la kesho sitaliona tena, acha masiara basi. Sasa huyu mtabiri naye nikamwambia hicho kitu. Unyangemba mbea. Jamani, sasa masuala ya kuana mengiana vipi hapa ndugu yangu? Sasa mtoto wa watu mimi sina hata watoto, tuanze kuana. Watoto wenyewe nawamalizia chooni tu. Haya, kwa mfano mimi nimekufa. Kule kaburini unataka kuniambia kuna pombe kule? Sitahangaika mtoto wa watu mie uko kwenye majeneza sina hata pombe. Asitudanganye Bahati Bukuku bwana, tuambia tupa tupa alikutana na pombe, uongo. Bwana mimi usiniue. Labda tu mimi nikwambie bwana mtabiri wetu, bwana mtabiri shupavu na kukubali. Kwanza picha linaanza tumevaa sare sare. Yaani wewe nyeusi na mimi nyeusi. Sasa tuane vipi? Labda tu na mimi nikupe kisa kidogo. Bwana mimi kipindi nazaliwa tu nimetoka fyup. Picha linaanza. Nilinyamaza nikanuna. Ndio maana unakuta sasa hivi nimekuwa sina habari za umbea. Nyangemba yule mnafiki asitugombanishe mimi na wewe. Shehe Ubwabwa, mimi nakukubali.
Ikiwa utaenda kinyume, basi kwa mbili mbili kwa mbili mbili tunaenda na moja kichwani.
Jamani. Sasa kwa mfano huyu bwana kisa kidogo akijua nimemwambia yule dogo, yule rafiki yangu hizi story, atanifanya nini? Kichwa filimbi utasikia tu wananiambia dururu dururu dururu, wananilia ubwabwa na maharage. Umtabiri inaonekana hacheke na wowote yule. Anazilinda zake nyoka. Sasa kwa mfano mimi nikifa kule makaburini pombe zipo kweli? Sidhani kama kuna pombe. Ingawa Bahati alituambia mzee tupa tupa alikutana na pombe, uongo. Umbea huu utakuja ufikie hapa. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili. Nende na tano kichwani.
Tangu nimefika kwenye himaya hii nina wiki kadhaa sasa, lakini sijawahi kukuona. Unaitwa nani?
Ni kweli malkia wangu. Naitwa Chiti, natokea ukoo wa Zombe.
Na huko unaelekea wapi?
Naelekea kutafuta chakula kwa ajili ya familia yangu.
Ah, basi sawa. Unaonekana ni binti mwenye adabu na heshima.
Asante malkia.
Kuanzia sasa naomba uwe mlinzi wangu.
Eh? Kweli malkia? Asante malkia wangu.
Basi utaenda kuambia familia yako kwamba kuanzia sasa utakuwa unaishi kwenye falme.
Asante malkia wangu.
Kaka Kisante. Kaka Kisante. Kaka Kisante.
Ha?
Kaka Kisante. Unajua mimi sijazoea kabisa kukuona katika hali kama hiyo. Sijazoea kukuona huna furaha. Usitaki kuniambia hiyo ndoto uliyoiota ndio inakupelekea katika dimbwi kubwa la mawazo kama hilo kakaangu. Mimi nimekuzoea unachangamka muda wote, una furaha muda wote. Alafu hiyo ni ndoto tu. Isikunyime raha. Usiamini katika ule msemo unaosema unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri. Hiyo ni misemo tu kaka. Tafadhali naomba tumfate mtabiri wa kijiji ili aweze kukuweka sawa na urudi katika hali yako ya kawaida kakaangu.
Pepe, ukisikia ukubwa mgumu ndio huu, ila ukikua utajua nini maana ya ukubwa mgumu.
Una maana gani kaka?
Unajua siku zote mimi nikiota ndoto kuna vitu hivyo viwili. Basi kwa muda huo lazima tukio litokee ambalo nimeliota, au hata kwa kesho yake na kuendelea lazima tukio litokee. Sasa nimekuwa na wasiwasi sana katika moyo wangu, nimekuwa sina amani kabisa katika nafsi yangu, na tena kwa ndoto hii ambayo nimeiota ikija ikatokea, basi katika kijiji chetu hiki kitapata dhuruba kubwa sana sana kabisa.
Brother Kisante, unajua wewe ni wa kwanza kuliona jua kabla yangu, na kuna mengi sana unayafahamu kabla yangu mimi. Mimi nadhani mpaka unakosa raha kiasi hiki, inawezekana kuna kitu kweli unakiona. Mimi sijategemea uendelee kubaki katika hali kama hii. Basi naomba tunyanyuke ili tuweze kwenda kwa mtabiri wa kijiji, angalau urudi katika furaha yako kakaangu.
Sawa Pepe. Sasa mdogo wangu, unaona unakuwa kiakili na kifikra pia. Tugende.
Sawa kaka.
Nimepata taarifa kutoka kwa Sara kwamba Mama Shamu alimtuma Shamu kwenda kwenye himaya ya binadamu. Hizi taarifa ni za kweli?
Ndio, ni kweli mkuu, na hata yeye ndio aliyenipa mamlaka ya kulinda himaya yetu yote.
Lengo lake ni nini hasa ukimchunguza?
Malengo yake ni kwamba anataka kuifahamu njia ya kwenda katika himaya ya binadamu. Sijajua lengo lake hasa ni lipi.
Sasa kuanzia sasa naomba uwe makini naye. Kila jambo utakalolisikia au kuliona, njoo unifikishie haraka sana.
Sawa mkuu, naifahamu kazi yangu vizuri.
Hodi. Wenyewe. Hodi. Ndugu yangu mtaalamu.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Huu ujio unaona hapa ni ujio wako. Kuna ndoto ambayo nimeiota.
Hiyo ndoto uliyoiota ni ya kweli. Kuna kijana ambaye amekatiza kwenye himaya ya nyoka na kuna hatari kubwa ambayo inaweza ikasogea kijijini kwetu.
Sasa Chagama, wewe ni mtabiri hapa kijijini kwetu, na siku zote mcheza kwao hutunzwa. Kama kuna mtu amekatiza katika himaya ya nyoka na kuna matatizo au mabalaa yanakuja kutokea, basi tunakutegemea wewe, maana ndugu yangu amenifuata na yeye ndiye alinileta hapa. Tunakutegemea wewe ili kuweza kuzuia balaa lolote lile ambalo linaweza kutokea katika kijiji chetu na kijiji chetu kibaki kuwa katika mikono salama. Tafadhali tusaidie mtabiri.
Chiti, tangu nafika kwenye himaya hii, mamangu alinichagulia mlinzi, ila kikweli yule mlinzi sikuwahi kumwamini, ila tu mamangu ndo alimtaka. Nimekuchagua wewe kwa sababu nimetokea kukuamini sana. Kwa hiyo tafadhali, naomba uwe mwaminifu kwangu.
Sawa malkia wangu, nitakuwa upande wako muda wote na nitahakikisha usalama wako.
Sawa. Alafu pia niko na agizo, nahitaji ukanitafutie mlinzi wangu wa kwanza. Anafahamika kama Mama Sham, anapatikana katika koo ya Kusi. Umwambie anahitajika haraka sana kabla ya muda wa ibada.
Nitafanya hivyo malkia wangu, ila unaonekana ni mtu mwenye hasira sana. Vipi, kuna usalama?
Usalama hakuna, ila akishapatikana yeye usalama utakuwepo.
Nitafanya hivyo malkia wangu.
Sawa, nikutakie kazi njema.
Asante malkia.
Kweli kabisa. Swadakta, hujakosea. Unajua ndugu yangu Chagama, Mungu amenipa mimi kipawa cha kuoteshwa. Kuota kitu ambacho pengine kwenye ndoto naweza nikaonyeshwa. Sikatai hilo. Lakini wewe Mungu amekupa kipawa kikubwa zaidi cha kuweza kuhimili mishindo kama hii ambayo inatokea ya kushindana na nyoka mkali mwenye sumu kali. Kwa hiyo tunakuomba sana, twende ukatusaidie hili jambo. Okoa maisha ya watu wengi.
Natamani iwe hivyo, lakini hiki ni kipindi cha kiangazi. Nyoka huwa wana sumu kali sana.
Nimekutana na mlinzi wako mpya. Hongera kwa kuwa na mlinzi mpya.
Shukrani. Kuna taarifa yoyote mpya kuhusu Mama Sham?
Hapana. Kuhusu taarifa mpya sina. Ila kwa inavyoonekana Mama Sham kakimbilia mbali sana. Na sidhani kama yupo katika hizi himaya za karibu.
Naona amejipanga kivita sasa. Tunapaswa kuwa makini. Hakikisha mipaka yote ya himaya hii iko salama na ina ulinzi wa kutosha.
Sawa malkia wangu. Naijua kazi yangu.
Sina budi kukupongeza kwa kazi nzuri unayofanya. Umekuwa ukifanya kazi yako kwa weledi, kwa haraka pia na kwa umakini. Unaweza kunipa mrejesho wa kazi yangu iliyokutuma?
Malkia wangu, nipo leo na muda wote utakaonihitaji. Nimeweza kufanya kazi yako kwa weledi sana kwa kumtafuta koo ya Kusi yote na sijaweza kumpata. Hivyo basi nimeamua kujiongeza na kwenda kwenye koo ya Kasi na Mashariki, pia sijampata. Ila kwa taarifa nilizozipata za chini chini, huyo mtu amesadika katoroka.
Niliyafahamu yote haya. Basi sawa.
Malkia wangu, kwani kafanya kitu gani? Mbona unatumia nguvu nyingi kumtafuta?
Unakumbuka nilikwambia kwamba sijawahi kumwamini? Kuna usaliti ameufanya.
Na hii si kwa yeye tu, hata wewe au yoyote atakayefanya usaliti ni lazima atafutwe kwa nguvu kubwa na kupewa adhabu.
Sawa malkia wangu.
Unaweza ukaenda, nahitaji kubaki peke yangu.
Malkia wangu, vipi kuhusu usalama wako?
Ondoka.
Ina maana hayo maneno ndo amekuja kukueleza mtabiri.
Ndio.
Sasa kama ameweza kukwambia kuwa usimwambie mtu yoyote yule, uliwezaje kuja kuniambia mimi? Huoni kuwa unaniingiza katika matatizo?
Nimekwambia hivyo kwa sababu kakaangu Kimoka kashakatiza kule kwenye maya ya nyoka. Kwa hiyo minyoka yote kaitibua buu. Kifuatacho ITV sasa. Watu kung'atwa kwenye makalio tu. Na wewe rafiki yangu uking'atwa kwenye makalio, hiyo sumu naitoa vipi sasa? Na kingine nimekwambia kwa sababu vibukubuku tu unanistendiaga. Umeelewa?
Mimi nimekuelewa. Lakini hapo hujaniepusha, umeniingiza katika matatizo. Sasa hapo wewe kwa akili zako tunafanyaje?
Hapo cha kufanya ni kutoroka tu. Kwa sababu yule jamaa mwenyewe yule kwa mbili mbili akili zake fupi yule. Yule kukua hacheleweshi. Akikwambia kisa kidogo umeisha. Mimi kaniambia jua la kesho ulioni, utaona mwezi tu. Nikasema we sintani.
Mimi swala la kutoroka, tunatoka kwanza tunaenda wapi?
Haliwezekani, litawezekana. Utakufa mbwa wewe. Yaani shikaji bwana, mbona unakuwaga mbishi wewe? Wewe shindwa kunisikiza mimi, mimi si ndio konta au? Wewe jifanye mjeuri tu. Alafu mimi nakuangaliaga wewe. Wewe ubishi wako utakuja kufa. Kwani hamna vijiji huko vya kukimbia? Mimi sipendi kufa. Mimi nikifa pombe na kunywa wapi? Wewe niambie na kunywa wapi pombe? Hapa cha kufanya tunatoka tunaenda kijiji cha tatu kule. Alafu kuna mademu. Wewe umezoea sabuni. Sasa kule sabuni hamna, umepiga marufuku zote.
Basi sawa. Kuna sehemu hivi nitakupeleka sehemu nzuri sana. Na hisi itakuwa salama sana kwetu. Hapo vipi hiyo t-shirt?
T-shirt. Oya, oya we, nakuonga t-shirt unizagamuwe. Bwana jana ndugu yangu.
Umeiba eh?
Nibe ni mwibie nani? Mmerogwe. Jana bwana, sikuna kidemu changu kile kimwantumu. Kila siku kinanizungusha na kuambiaga kinanizungusha. Kinaniambia natumia sabuni mimi aka eti mimi nipige bakali. Jana kimejichanganya. Kapelekewa moto. Hii, ye mwenyewe shoka ikubali, akaniambia bwana kichwa filimbi. Shoni nimeikubali, nakupa shati. Kanionga shati. Wewe.
Kwa kweli wanawake wana huruma. Itakuwa amekuonea huruma.
Kamuone huruma.
Sitoweza kupambana nao, ila mimi nina kinga. Kama vipi niweze kuwapa hiyo kinga, muende kwenye himaya ya nyoka na muweze kuzungumza nao. Naamini wanaweza wakawaelewa.
Hiyo si sawa.
Kwanza atupelile mdogo wangu. Hivi ujione unavyozidi kukua. Kwa nini usimwambie kaka? Na wewe akakutafutia mtu ukaolewa. Haikuumi tunavyoenda katika ndoa za wenzetu. Eti
Yaani dada, mimi umenisimamisha hapa nikajua nataka kuniambia jambo gani. Hasa swala la kuolewa, hauoni kama mimi ni mdogo dada? Au wengine wanaolewa washafikia umri wa kuolewa, mimi bado mdogo dada. Lakini mbona usiolewe wewe? Maana mfano ungeanza kuonesha wewe. Unaniambia mimi naye nani mkubwa? Mkubwa ni wewe, anza kuolewa wewe, mimi ndo nitafuata dada.
Atu mdogo wangu. Yaani shida sio mimi kuolewa. Hata
Dada, dada, dada. Dada, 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 dada. Mama! Dada.
Yaani Mimi ambaye naweza kuota kuoteshwa mavitu ambavyo naweza nikaviona, nitokee hapa nikapambana na yule nyoka, ili hali wewe upo ambaye mtu mwenye uwezo wake wa kupambana ile jambo. Hapana, hapo hakuna usalama bwana.
Kaka, kaka tukae ng'ata nyoka kaka. Kaka tukae, kaka tukae kaka nyoka. Kaka tukae.
Atukae.